Karibu, unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu mtazamaji. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha UDA kaunti hiyo Dennis Muhanda wamemshutumu katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kwa kuandaa mkutano mjini Kakamega waliodai ulilenga kumdhalilisha mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Viongozi hao wakikashifu utendakazi wa Malala wakimtaka kujiuzulu kama katibu mkuu wa chama cha UDA iwapo ameshindwa kutekeleza wajibu wake wa kuimarisha chama hicho.
Nimezidi kumwambia kwamba tukuwe na ofisi hapa Kakamega. Nimeenda kwa kata recruitment hajai tusaidia hapa Kakamega. Nimemwambia mara mingi akuje hata nani. Saa hii hatuna ofisi hapa Kakamega. Tunafanya recruitment from our houses. Hiyo ndio inadhihirisha kwa wananchi kuonekana ya kwamba UDA inaporomoka hapa Kakamega. Lakini ningependa kuhakikishia hata rais wetu ya kwamba tutaendelea kusimama imara ili tuendelee mbele. Alafu unapata SG, the same SG ana complain about allocation ya pesa ambazo Kimani Ichung'wah alipeleka kwa constituency yake.
Yeye ndio spokesperson wa chama ya UDA, na hiyo ni position kubwa, ile ilikuwanga kina JJ Kamotho. Sasa yeye akianza kupika nduru hapa Golf Hotel, ameleta Natembeya kwa uchafu ingine ambayo Natembeya hangekuja. Inawezekanaje SG wa chama ya UDA ambaye ndio spokesperson wa chama ya UDA analaumu the same same government yenye ako ndani?
Naam.